Kitabu cha Isaya sura ya 24 kuanzia mstari wa 18. Kitabu cha Isaya sura ya 24 tutasoma kwanza ule mstari wa 18. Biblia inasema, itakuwa kila asikiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye na kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika. Dunia kuvunjika imevunjika sana. Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, na inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utaielemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Dunia itapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Haleluya. Bali yeye atendaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Ndugu zangu, nimesoma maandiko haya yanaelekeza kwa habari ya dunia. Dunia imepasuka. Dunia imeharibika. Dunia inawayawaya kama machela. Dunia, kuna mambo yanaonekana leo katika dunia, yanaonekana ni mambo mazuri na watu wengi wanayakimbilia hayo. Tutapataje kupona katika dunia hii iliyoharibika? Yuko mwanaume mmoja Marekani kule ametikisa dunia kwa matamshi yake. Anachokitamka dunia inatikisika, inataharuki. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ametamka. Kwanza amezuia yale madawa ya kuongeza miaka, sijui miaka, sijui siku. Amezuia. Kuna kuja. Bwana tusaidie sana. Hakuna kuja. Alipotangaza hivyo, jamaa mmoja akasema, sasa ndo tutajuana. Sasa tutafahamiana vizuri. Kwa nini? Watu waliweka matumaini yao kwenye hayo madawa. Watu wakayamini, wanayakula. Hii ni habari njema. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wamezuia yasije. Sasa Yesu Kristo, yeye ndiye mponyaji. Haleluya. Yeye ndiye mponyaji Yesu. Sio wa kutoa matibabu, mponyaji.
Salama ya watu leo haya yamezuiliwa sawa, lakini ukitaka upone, ukitaka amani, njoo kwa Yesu, jikite kwa Yesu, kaa ndani ya Yesu sawa sawa. Wacha kujichanganya na dunia hii, dunia iliyoharibika. Leo watu wanaenda makanisani lakini waovu. Leo watu wanafanya kanisani asubuhi na mapema, lakini angalia matendo yake anayoyatenda, angalia njia zake anazoziendea. Utapataje kupona katika dunia iliyoharibika, katika dunia iliyochanganyikiwa? Dunia inawayawaya kama mlevi. Leo naona matukio yanatokea katika dunia iliyoharibika, matukio ya kutisha. Nisikia kijana mmoja, sijui ni Tabora, sijui ni Iringa, ameandika barua kabisa, kaua mke wake. Alipoua mke wake na akajiua, barua akaacha. Tumefanya hivi kwa sababu ya ugumu wa maisha. Sasa ugumu wa maisha unaua paka mwenzako. Ameua paka mwenzake ambaye yeye sijui kama labda yeye alikuwa haoni ugumu wa maisha. Yeye akajiua, akaua mwenzake, akajiua na yeye. Dunia imeharibika. Nadhani alifikiria kwa akili zake za haraka haraka kwamba nikimwacha ataolewa na mtu mwingine. Kwa akili zake za haraka haraka. Kwa hiyo bora tu mimi nikose na yeye akose, tukose wote. Dunia imeharibika. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu huu? Leo unakuta mtu anaenda kanisani anaabudu, lakini huko nje matendo yake hayafanani na Kristo. Haleluya. Hayafanani na Kristo. Matamshi yake, mavazi yake, matendo yake. Ifike wakati ukiwa kanisani, Yesu ni Bwana. Ukiwa nyumbani, Yesu ni Bwana. Ukiwa kazini, Yesu ni Bwana. Mahali popote mdhihirishe Mungu wako, watu wajue ya kwamba wewe umeokoka, unakwenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Wewe umeokoka, wacha kujificha katikati ya watu waliookoka. Hiki sio kichaka cha kujificha. Haleluya. Hiki sio kichaka. Hiki ni kituo cha kuandaa watu kwenda mbinguni. Ni kituo cha kuandaa watu kwenda mbinguni. Hii sio chaka cha kujificha. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama umekuja kanisani, njoo kanisani, mtake Mungu, mtake Yesu aingie ndani mwako, Yesu akutengeneze. Tembea na Yesu katika maisha yako. Tembea na Yesu, hata wanayekuona wajue ya kwamba huyu mwenzetu ameokoka. Huyu mwenzetu anakwenda kanisani kila siku, na matendo yako yaonekane. Wacha kuwa na wokovu wa kanisani. Naona leo mnasema mule ile amekujaje leo? Amekuja hivi unavyoona. Amekuja hivi hivi. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mdhihirishe Mungu wako. Anasema msipende dunia. Maana mtu anaipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Sababu kuna vitu vipo vya dunia, vipo kiburi cha dunia, tamaa mbaya ya dunia. Wacha kiburi. Hiyo ni ya dunia, sio ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Unaweza ukawa umeingia kanisani, unaingia kuanzia Januari mpaka Desemba, unaenda kanisani mpaka mwaka Inakukuta kanisani lakini bado haujaokoka. Ni saa yako ya kutengeneza na Mungu. Bwana asifiwe. Tengeneza na Mungu. Wacha ujanja. Mungu hana ujanja ujanja huo. Ukiwa mjanja mjanja usifikiria kwa sababu mchungaji hanioni wala wazee wa kanisa wanioni, wacha tu nisababishe mabomu matukio haya. Jumapili naenda kanisani hakuna anayeniona, sawa. Hakuna anayekuona, sawa. Fanya maujanja ujanja yako, sawa, hakuna anayekuona, lakini yupo Mungu anayeona. Yupo Mungu aonaye. Ipo siku. Usikubali hiyo siku ikukute. Ipo siku. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu kile cha Ufunuo, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Bwana, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Matendo yao yafuatana nao. Naweza ukafanya matukio ya siri, unaficha tu wanadamu wasikuone. Hakika nikwambie mchana wa leo, kila unachokifanya akipotei kwenye dunia hii. Akipotei. Mambo unayoyafanya hayapotei, yanarekodiwa. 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 Kuna faida gani kujionyesha kwamba ni mtakatifu unapokuja kanisani, unapocheza, unaporuka, unapokuja sadaka, unakuwa mnyenyekevu, lakini uko nje wewe sio. Haina maana yoyote. Yenye maana ni hii, sikiliza nikwambie. Unapokuja kanisani ni mtakatifu, hata ukiwa uko nje uwe mtakatifu. Unapokuwepo mahali popote uwe mtakatifu. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, Yesu anataka mtu mtakatifu anaishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu. Ishi maisha matakatifu, wacha kujichanganya na dunia. Dunia imeharibika. Dunia hata siku moja haijaweza kumwacha mtu salama. Dunia ipo siku itapinduka, itakuaibisha tu. Tate tito tu. Haleluya. Dunia imeharibika. Imeharibika. Itakuaibisha dunia. Afadhali uiache dunia tu. Ambatana na Yesu aliye hai. Ambatana na Yesu tu, mshike Yesu. Wacha watu wakuseme, watu wakusimange, watu wakuite majina ambao wanaweza kukuita. Wacha wakuite, waseme huyu mlokole amefanya hivyo. Wacha wakuite. Wewe ng'ang'ana na Yesu tu. Kitu gani? Kuna pambio yale mapambio ya zamani, siku hizi hayaimbwi. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Hii pambio si tunakumbuka? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kama ni kiburi je? Hapana, hiyo nakataa kabisa. Kama ni ulevi je? Hapana, hiyo nakataa kabisa. Kama ni dunia? Hapana, hiyo nakataa kabisa. Kitu gani kitanitenga na Yesu? Yesu aliye hai amekufa msalabani kwa ajili yako. Wacha kumrudisha Yesu msalabani tena. Baada ya mumeokoka, ishi maisha matakatifu. Ishi maisha matakatifu. Tengeneza njia zako na Mungu. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Usione kama unapotengeneza, unapokuona unaporukaruka kanisani, lakini njia zako huko nje ni za ovyo. Hapana. Nasema hapana. Tengeneza na Mungu wako. Naongea na mtu mmoja hapa mchana wa leo. Tengeneza njia zako na Mungu wako kabla saa zijaja zilizo mbaya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Dunia imeharibika, imewayawaya. Kuna matukio ya ajabu. Kijana mmoja Kinondoni hapo tu, kijana amekuja kwa kakake, amekaa kwa kakake pale.
Mtoto cha miaka 5 cha kike kinamrukia rukia tu pale, anacheza cheza, kaka kashika kaka kabaka kale katoto. Alafu anaulizwa, kwani umefanya hivi? Eti anasema yeye ndo amenishawishi. Yeye ndo amesababisha. Amesababishaje? Anakuja kunirukia rukia kwenye miguu, kwenye mapaja yangu. Kwa nimeona nikaamua kupita naye. Mtoto wa miaka 5 amemshawishi. Lijitu la miaka 26. Dunia imeharibika. Dunia imeharibika. Leo dunia hii imeharibika. Mwanaume kabisa ambaye amezaliwa ni mwanaume. Mwanaume huyo yuko tayari kubadilishwa wanaume wake, anakuwa mwanamke. Leo dunia imeharibika wapendwa. Sijui kama mnaelewa ninachosema. Leo mwanaume anabadilishwa jinsia yake ya kiume, anawekewa jinsia ya kike. Sasa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Trump. Trump amesema wafungwa wote ambao wamebadilishwa jinsia zao alafu wamewekwa kwenye magereza ya kike, na wenyewe walikuwa ni wanaume, watoke wote waende kwenye gereza ya wanaume. Watajua wenyewe huko, si wanaume, waende huko. Dunia imeharibika. Dunia imeharibika. Yaani jitu kabisa linakubali kubadilishwa jinsia yake, anakatwa, anawekwa ya maiti. Amani ya maiti, hakuna mtu mzima anatolewa jinsia yake anawekewa kwa mtu mwingine. Ni ya maiti aliyokufa anatoenda kutolewa ile jinsia yake anawekewa mwanaume. Ndugu zangu, dunia imeharibika. Utapataje kupona wewe? Utapataje kupona? Matukio ya ajabu ya kutisha leo. Unasikia kwenye vyombo tu, kwenye vyombo tu. Unasikia ya dunia nayo. Dunia imeharibika. Utapataje kupona mpendwa? Utapataje kupona wewe na familia yako? Utapataje kupona wewe na watoto wako? Afadhali uombe leo. Afadhali ulie leo. Ishi maisha matakatifu leo. Hata ukinapoishi maisha matakatifu, ikifika wakati ukaondoka katika dunia ukawacha watoto wako, angalau ule msingi ambao uliwajengea ya kuishi maisha matakatifu, basi Mungu yaiachilie hata kwenye familia yako. Utapataje kupona? Hali imeharibika. Hali imeharibika. Juzi nilikuwa sehemu fulani hivi, vijana wale wa bodaboda wamekaa, mwenzake akadondosha hela 10,000 tu, ambao ni marafiki, wako pamoja wanafanya kazi. Lakini mwenzake anatoa ufunguo akadondosha 10,000 yake. Mwenzake akaamka akaenda akaikanyaga pa. Hapo anadai kwamba anajikuna. Sasa anajikuna, mimi nimemuona. Wakati ameinama anajikuna, mimi nikaenda nikampiga mgongoni. Vipi safi? Mwenzako amedondosha 10,000 yake hapo, umeikanyaga bahati mbaya, toa mguu. Kwa sababu yeye pale ameonyesha kwamba ni anajikuna, sio amekanyaga kitu. Kwa labda hajaiona. Kwa mimi nimemwambia mwenzako wakati anatoa ufunguo amedondosha 10,000 yake, naona hapo umeikanyaga bahati mbaya, toa mguu wako. Huyu jamaa sijui yani sijui amesema mimi sijui nimetoka wapi. Huyu jamaa sijui ametoka wapi, ameniharibia. Watu hawana utu, utu umeondoka kwa watu. Yaani utu umeondoka kabisa kwa watu. Yaani watu watakiana mabaya tu. Mtu akipata tatizo leo ni kicheko kwa mtu. Kicheko. Ni furaha, yeye ana amani, ni kusimuliana. Mimi nakumbuka mwaka fulani nakumbuka pale Kinondoni, wakati mzee wetu mchungaji alikuwepo. Ilitokea tukio moja.
Lile tukio, kuna kijana alianguka kwenye alianguka dhambini. Sasa mchungaji kawa anatangaza kumtenga. Kanisa lililia, hata mchungaji hajahubiri. Kanisa lililia. Wazee wa kanisa, maana pale wazee wa kanisa wanakaa huku na wengine wanakaa kule, wanaume huku waliamka wazee wa kanisa ni kulia, wanagaragara kulia, wakatoka gara wakashika mikono, wanalia, kupiga magoti. Nini hiki kimetokea? Nini hiki kimetokea? Kwa sababu sisi ni viungo ndani ya kanisa. Anapoumia mmoja tunaumia wote. Lakini leo hiyo haipo. Leo haipo. Leo mtu akianguka, akitengwa, tunachokifanya hapo nje tunasimuliana. Si ndio eh? Tunasimuliana. Mwingine anasema nilijua tu, wewe ulijua, nilijua tu. Jinsi fulani anapomuona nilijua tu. Ndio leo sasa hivi. Lakini ukiona hivyo dunia imeharibika. Ile hofu ya Mungu haipo kwa watu tena. Haipo kwa watu leo. Mtu yuko tayari afanye tukio la ajabu. Yupo kazini kwake, mtu anaweza hata ule uaminifu haupo. Yupo kazini anaiba. Anaiba. Amekuja kule anaomba kazi, ana shida na kazi. Maisha magumu, amepewa kazi kwenye ofisi. Amekaa mwaka mmoja tu, mwaka wa pili kapata mshahara mara mbili. Sasa akaanza anapita, akikuta tu mbele anapita nazo tu za watu, sio za kwake. Anaanza kudokoa, uaminifu haupo. Hapo akija hapa, Bwana asifiwe, Mungu amenitendea. Amekutendea nini? Kaizi kakubwa. Kaizi kakubwa. Rudi kwa Yesu aliye hai. Tengeneza na Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Angalia matendo yako. Ifike mahali jitathmini wewe. Tathmini njia zako, tathmini wokovu wako. Kujitathmini sio mbaya. Yesu mwenyewe alijitathmini. Yesu ni Mwokozi, anaokoa. Alikuwa na wanafunzi wake, anafanya kazi ya Injili, anakaa na wanafunzi, anafanya kazi kubwa. Lakini ikafika wakati akawaambia wanafunzi, hebu nyie mnanionaje? Mnanionaje? Huko nje wanasemaje? Kutokana na kazi ambayo naifanya wanasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fika mahali jitathmini hata safari yako ya wokovu. Safari ipo. Geukie mwenzako mwambie safari ipo. Muulize tena, safari ipo? Basi sikii jibu, nasikia tu maswali. Muulize tena, safari ipo? Haleluya. Usikae kwa hasara. Hakikisha una safari ya kwenda mbinguni. Nataka nikwambie, wokovu sio kuingia kanisani na kutoka. Wokovu ni uamuzi. Amua, mimi na Yesu, Yesu na mimi. Amua. Bwana asifiwe. Haleluya. Amua. Amua. Leo mambo yaliyopo katika dunia hii, pasipo msaada wa Mungu hatuwezi kutoboa. Hatuwezi. Hatuwezi. Utakuja kuja kushuhudia ninachokisema. Tunamhitaji Mungu kuliko unavyofikiria. Na kila mmoja amhitaji Mungu kuliko anavyofikiria. Wacha uvivu kwenye mambo ya Mungu. Wacha uvivu. Jibidishe, jitume kwenye mambo ya Mungu. Njoo kwenye mkesha. Tumejaa hivi kanisani kama hivi leo. Na mkesha tujee hivi. Pengine Yesu anaweza akaja sio kwenye mkesha, papa akatuchukua kwenye mkesha. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu. Yaani ile Ijumaa akaniambia leo silali, naenda kwenye mkesha. Bwana asifiwe. Huyo hapo alikuja kwenye mkesha. Mimi ameniambia nakuja kwenye mkesha, mimi ameniachia maswali. Kwa hiyo mimi leo ndo nalinda mtoto na watoto.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye nikawa najiuliza, baadaye nikasema, baadaye nikajiongeza. Nikasema hapa ameniambia naenda kwenye mkesha. Si jambo zuri. Angeniambia naenda baa kulewa. Angeniambia hivyo, ni nzuri hiyo? Angeniambia naenda sijui kwenye shughuli. Ni nzuri hiyo? Lakini ameniambia naenda kwenye mkesha kumwabudu Mungu. Nikamwambia nenda mke wangu, nenda. Nenda. Mimi kakaa na wale jamaa zangu pale, hamna shida. Bwana asifiwe. Na Ijumaa atakuja tena. Atakuja tena. Ibidishe kwenye mambo ya Mungu, kuwa kimbelembele kwa Mungu, haswa kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, mambo ya Mungu ni mambo ya mtu binafsi. Usiangalie nani anaenda, wewe ndo nenda. Bwana Yesu asifiwe. Msiangalie nani leo anaenda mkesha. Wacha urafiki wa hivyo. Wacha kupigiana simu siku ya Ijumaa. Mwenzangu, Bwana asifiwe. Tena Bwana asifiwe. Sio Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mabwana wako wengi, tofautisha Bwana Yesu na mabwana wengine. Haleluya. Mtu akikwambia Bwana asifiwe, usitike tu haraka haraka amen. Muulize Bwana gani? Haleluya. Nasikia eh? Usitike tu haraka haraka Bwana asifiwe, amen. Bwana yupi huyo? Malizia. Bwana Yesu asifiwe. Akisema ambaye sema amen. Haleluya. Sasa anakupigia simu, Bwana asifiwe. Hapo hajasema Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Leo ni Ijumaa, unaenda mkesha. Atakwambia yani leo nimechoka, nimepambana Kariakoo, maana naingia huku, maana mtaa wa Kongo, mtaa sijua nini. Nasikia mwili nimechoka, sijui kama nitaenda. Mimi siendi. Kwa hiyo uende, basi na mimi siendi. Pole. Pole. Wacha hiyo message, wacha hiyo simu usipige tena. Ikifika Ijumaa fanya maamuzi wewe. Fanya maamuzi wewe, mimi naenda mkesha leo. Rafiki asikukoseshe baraka zako. Rafiki asikukoseshe muujiza wako. Pengine ndio muujiza wako uko kwenye mkesha siku hiyo. Akikwambia siendi, naona sema basi na mimi siendi. Hapana, usifanye hivyo. Haleluya. Usifanye hivyo. Na ukimwona rafiki anakuvuta chini kwenye mambo ya Mungu, huyo sio rafiki. Piga teke, achana naye. Rafiki mzuri yule ambaye anakuhamasisha kwenye mambo ya Mungu. Lakini rafiki anakuhamasisha kwenye mambo ya dunia, kwenye mambo ya Mungu hapana. Anakuvuta chini tu. Vikwazo vingi kwenye mambo ya Mungu. Lakini kwenye mambo ya kidunia ndo anakushawishi na anakushauri, na kama atakupa mtaji atakupa mtaji kukusaidia hivyo. Lakini kwenye mambo ya Mungu vikwazo vingi, huyo sio. Halo. Huyo sio, achana naye. Achana huyo kabisa huyo. Rafiki mzuri yule ambaye anakushauri kwenda kwenye mambo ya Mungu. Akushauri kwenye mambo ya Mungu, hata akushauri kwenye mambo mengine ya mafanikio yako ni nzuri. Lakini mafanikio tu, lakini kwenye mambo ya Mungu ukimwambia unajua leo Jumapili, atakwambia Jumapili. Sasa Jumapili alafu utakula Jumapili. Alafu utavaa Jumapili. Huyo sio. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu nayempenda ni yule ambaye anaposikia neno langu anatetemeka, analifurahia. Sasa ukiona rafiki ambaye ukamwambia mambo ya Mungu anapita kushoto, huyo sio, achana naye. Ambatana na watu ambao wana safari. Pengine huyo hana safari. Hana safari. Muulize mwenzako, wewe una safari tena? Bwana asifiwe sana. Kuna wengine hawana safari. Hawana safari. Wameingia tu, wameingia kwa kazi maalum. Na hiyo kazi maalum hapa haiwezi kufanyika kwa jina la Yesu aliye hai. Haiwezi kufanyika hapa, wala haiwezi kufanikiwa kazi maalum ya kwenu. Hiki ni kituo cha kuandaa watu kwenda kumuona Mungu wao aliye hai. Hakuna ingine hapo. Mwambie mwenzako hakuna ingine hapo. Kuandaa watu kwenda mbinguni tu.
Hapa utakatifu, ishi maisha yako matakatifu. Ishi maisha matakatifu wewe binafsi na Mungu wako. Wewe binafsi na Mungu wako. Ishi maisha yako matakatifu. Ujumbe umekuja namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Pengine Mungu anajua, pengine tukishamaliza ibada pap, Yesu anarudi pap. Anachukua walio wake. Wewe utakuwa wa nani ukiachwa? Nitoe nafasi hii. Kama uko hapa hujaokoka, unajua kabisa hujaokoka, lakini unaabudu, unakuja kanisani, hujaokoka. Simama pale ulipo. Hujaokoka. Mimi sijaokoka, lakini kanisani naenda. Simama pale ulipo. Alafu sogea mbele hapa, niombe kwa ajili yako. Yesu akusamee, utengeneze uhusiano wako na Mungu. Simama tu, wala usiogope. Ni Mungu na wewe, wewe na Mungu. Usiangalie nani anakuangalia. Yesu akija hapa, wewe utabaki. Utabaki. Yesu akija hapa, pap, wewe unabaki. Njoo mbele haraka. Naomba tusimame wote. Simama wote, alafu imba narudi kutoka mbali. Tenzi, narudi, narudi. Jiangalie wewe na Mungu wako. Kuna faida gani ya kujificha?
Narudia
Unajificha mbele ya wanadamu, alafu Mungu akakukataa.
kutoka mbali,
Kuna faida gani leo? Afadhali ujisalimishe kwa Yesu leo.
sasa unikaribishe Bwana, narudi, Bwana narudi,
Jisalimishe kwa Yesu leo. Yesu akusamee dhambi zako zote. Mambo uliyoyafanya yote yapo, haijapotea. Maovu yote uliyoyatenda yapo, haijapotea hata moja.
narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi.
Sikiliza anachosema tena. Kwa siku ya leo niko madhabahuni hapa. Neno linalotoka madhabahuni ni neno la Mungu. Ni Mungu anasema na maisha yako. Wewe unajua kabisa uhusiano wako na Mungu sio mzuri. Njia zako na Mungu sio nzuri. Njoo hapa. Usiangalie mtu anayekutazama. Ni wewe na Mungu, Mungu na wewe. Njoo. Usitake ufike nyumbani Mungu akutokee akwambie, nilipokuwa pale madhabahuni nilikuita, ukashupaza shingo zako. Yes. Mungu wa rehema na neema anaweza kusamehe dhambi zako zote ulizozifanya, na akishazifuta hazikumbuki tena, hakumbuki tena. Na jina lako analiandika katika kitabu cha waendao mbinguni. Kitabu cha matendo kipo. Kitabu cha matendo kipo ambapo kinaandikwa matendo yako yote ambayo umeyatenda siku zote. Umefanya matukio, umeiba, umetoa mimba, umetapeli, umezini, hakuna mtu aliyekuona. Kiburi, hakuna mtu aliyekuona, sawa. Lakini po malaika anarekodi matukio yako.
Kila ulilolifanya hakuna hata moja ambalo limepotea. Yote yamesimama. Yote yapo. Afadhali ujisalimishe leo. Ujisalimishe leo ili hayo matendo yako Yesu ayafute. Anasema kama jinsi ilivyo kaskazini na mashariki zilivyo mbali, ndivyo Yesu anavyoweka dhambi zako mbali na wewe. Ukikubali, hafichaye dhambi hatafanikiwa. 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 Nasikia kabisa kwamba bado kuna watu wamekaa huko. Amka pale ulipo, njoo mbele haraka tuombe. Mungu ameona, anataka kusafishe. Anataka kusamehe dhambi zako. Usimwangalie binadamu yoyote. Usimwangalie mtu. Usimwangalie mtu. Usimwangalie mtu. Usimwangalie. Usimwangalie mtu. Mungu ametuma neno hili kwa ajili yako mpendwa. Usimwangalie mtu. Ni wewe na Mungu leo. Ni wewe na Mungu. Kwa unamwangalia mtu? Kwa unamwangalia binadamu? Hana mbingu huyo. Hawezi kukusamehe huyo. Hawezi kuondoa dhambi zako huyo. Hawezi. Lakini Yesu aliye hai amekuona wewe. Ndio maana ametuma ujumbe huu. Ametuma ujumbe huu Yesu ili akusamehe wewe. Horabashakarabakoya. Horabasekeri masaya. Riposekeri masaya. Usibaki huko mama, usibaki. Mama, usibaki huko. Ni nafasi tena Mungu amekupa wewe. Baba, usibaki huko. Ni nafasi Mungu amekupa tena ya kurudi utengeneze na Mungu. Usiangalie cheo chako kazini. Usiangalie nafasi ulionayo. Usiangalie umri wako, usiangalie umaridadi wako. Sasa ni saa ya Bwana. Ni saa ya Yesu. Yesu yuko hapa leo. Ni Yesu na wewe. Amesimama Yesu kwa ajili yako. Mlokuja weka mkono juu. Mlokuja mbele hapa weka mkono juu. Ishara ya kusarenda kwa Mungu. Mlopiga magoti simameni. Simama, weka mikono juu. Haijalishi dhambi ulizozifanya za kutisha namna gani. Kitendo cha kuamua na kutoka na kuja mbele, hivyo hivyo Yesu anaachilia msamaha wake juu yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mkono wa kulia weka kifuani. Mkono wa kushoto weka juu. Weka juu. Naomba tusikilizane. Funga macho usiniangalie. Uko mbele za Mungu wako anayekujua vizuri sana kuliko unavyojijua wewe mwenyewe. Anayejua njia zako, anayejua matendo yako. Umekuja kwake ili akusamehe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 16, kwa rehema na kweli uovu unaondolewa. Huwezi kujua mpendwa nini kitatokea baada ya ibada hii. Huwezi kujua. Huwezi kujua baada ya ibada nini kitatokea kwako. Huwezi kujua. Huwezi kujua. Kwa nini leo? Kwa nini ni leo? Kwa nini leo ujumbe huu kwa hapa? Kwa nini leo hapa? Kwa nini leo hapa? Ni Kwa sababu Mungu amekuona wewe, ataka kusamehe dhambi zako. Yesu anataka kulichukua kanisa lililo safi, lisilo na mawaa. Usikae na makunyanzi hayo moyoni mwako. Usikae. Tafakari uhusiano wako na Mungu. Kama uhusiano wako na Mungu huko sawa, tulia huko huko. Na kama unajua kabisa uhusiano wako na Mungu hauko vizuri, usikae huko, njoo hapa mbele. Asante. Nyie mliokuja hapa mbele, weka mkono juu namna hii. Mtanifuatisha maombi haya. Mtanifuatisha maombi haya. Funga macho, usiniangalie mimi. Sina cha kukupa. Sina nguvu ya kukusamehe. Sina uwezo wowote. Ni Yesu ndo anayekwenda kukutendea. Sema, Mungu Baba, kwa jina la Yesu. Baba, niko mbele zako. Nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa upendo wako. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Ninajua nimekukosea wewe. Nimejua nimekuhuzunisha wewe. Mchana wa leo niko mbele zako. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe Yesu. Naomba unisamehe Yesu. Dhambi zangu zote nisamehe Bwana. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, neno lako linasema kila anayeungama dhambi na kuziacha atasamehewa. Niko mbele zako Bwana, mbele ya madhabahu yako. Uovu wowote wa siri niliyotenda kwako, Yesu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Futa jina langu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kwenye kitabu cha hukumu. Yesu, ninaomba mchana wa leo andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia sasa, natangaza shetani, sikutaki, sitaki mambo yako, sitaki kazi zako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninatangaza mimi ni mali ya Yesu. Mimi ni mali ya Yesu. Nimeokoka. Ni kiumbe kipya. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Yesu, mchana wa leo ninakataa kila nguvu iliyokuwa inaniendesha, iliyokuwa inaniendesha kufanya uovu, kufanya dhambi, kwa jina la Yesu. Ewe shetani, mapando yako, mapando yako uliopanda ndani mwangu, uliopanda ndani yangu, uliopanda ndani yangu, kwa jina la Yesu, mapando yote ninayaamuru leo, nayaamuru leo, nayaamuru leo, yaanze kung'oka, yang'oke, yatoke, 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 kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Shetani na kukataa, sikutaki kuanzia leo, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Weka mikono yote kwenye kifua chako. Weka mikono yote kwenye kifua chako. Yesu amekusamehe dhambi zako zote. Kila uovu uliotenda Yesu amekusamehe leo. Uliotenda mwaka jana, mwaka huu jana, hata kama umefanya leo asubuhi, damu ya Yesu imeshapita juu yako. Yesu amekusamehe, sasa ni kiumbe kipya. Ishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu. Yesu anataka kulichukua kanisa lililo safi lisilo na mawaa. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekuja mbele zako, kama jinsi walivyoinuka kwenye viti vyao na kukimbia hapa mbele. Bwana, ndivyo maovu yao yamekimbia ndani mwao. Kwa jina la Yesu Kristo, ile nguvu iliyokuwa inawaendesha, ile roho ilikuwa inaendesha maisha yao kuwatumikisha, Bwana, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hizo roho zote zikavunjike na kuharibika, hayo mapando yote yakaharibike ndani mwao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, umesema kila anayekuja kwangu sitamtupa. Wamekuja kwako mchana wa leo, wamekuja kwa machozi na vilio. Bwana, ni ishara ya kutubu, ni ishara ya kunyenyekea, ni ishara ya kujuta, kujutia walioyatenda mbele zako. Bwana, kwa moyo huo wa kutubu, kila aliyofungua moyo wake mbele zako, Bwana kutana naye, Bwana kutana naye. Bwana, jambo alilolifanya asirudie tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo nguvu iliyokuwa inakuendesha, hiyo nguvu iliyokuwa inakuendesha, kwa jina la Yesu ninaipiga na kuitosha kwa jina la Yesu. Toka kila pando la adui na liamuru likayeyuke sasa, likaharibike kwa jina la Yesu. Leo Bwana akaachilie nguvu mpya ya kuishi maisha matakatifu kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote za adui, mapando ya adui yaliyopandwa, kila roho ambayo adui aliachilia ndani mwako kwa ajili ya ulafi wa dunia hii, leo ninaipiga na kuiharibu kwa jina la Yesu. Ninaipiga hiyo roho na isambaratisha kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa, nyosha mikono huku, omba na ujiombee. Omba kwa ajili yako, omba kwa ajili yako, usikae kimya. Omba kwa ajili yako, usikae kimya. Ramasakarabakoya, kwa jina la Yesu, kila pando la adui Yesu kaling'oe ndani ya binti huyo, mipango na mikakati ikaribike kwa jina la Yesu. Kila pando la adui ninalipiga na kuling'oa kwa jina la Yesu, hilo pando ling'oke kwa jina la Yesu. Kila roho ya uharibifu, kila pando kilichokwenda kutumikisha katika makongwa ya Ibilisi, leo kwa jina la Yesu, Mungu wa rehema na neema, Bwana umesema unasamehe dhambi zote na kuponya.